Januari hawa wote wawe ndani ya SHA na waendelee na maisha yao. Jambo la pili, wameniuliza ya kwamba hawa wazee hata ingawaje umri ni huo, lakini dijitali pia wanaelewa. Sasa pia muwaongezee pesa kidogo kwa budget, kila mmoja wao tumnunulie simu ile ya sawasawa. Si ndio? Mumesema yani nasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mumeniambia ya kwamba mnataka simu ambayo mnaweza kupiga picha, mambo ikiendelea vizuri, mnatuma mpaka na picha. Kama kuna watu wanasumbua wengine na disco matanga, mnapiga picha vile Mama Kazo amesema. Na mimi, nyinyi mmenishangaza sana. Nyinyi mmenishangaza sana. Nimesikia Mama Hadija Okanga hapo vile amepanga kijiji yake. Amesema niko na manyumba 500, nimepanga mara tatu, nimeweka yule balozi wa kila sehemu. Nimepanga, tuko na watu 9 hapa, tuko na bwana, hiyo ni mpango kali sana. Nyinyi vile mko, vile mmepanga, mnashinda wengi. Hawa ninashindana na wao, hawana mpango. Hawa watu mnashindana na wao, mpango hawana. Wangeenda kuuliza Mama Okanga kwanza vile mambo inapangwa. So mimi nawaheshimu sana. Alafu ya mwisho nauliza waziri apange sasa sessional paper ya mambo ambayo italetwa katika cabinet, tupeleke bunge na itengenezwe sheria. Najua hii Kenya mumesikia kuna watu wengi hawaamini haya mambo. Wanaona hii mambo ni mambo ya watu wadogo, kwa sababu Kenya hii iko na watu wako madharau na kiburi mingi. Ili wasije wakabadilisha hii maneno wakarudisha nyuma, tuweke ndani ya sheria. Sijui kama tunaelewana. Kwa hivyo pangeni ili kabla ya Disemba mimi ni sign sheria ya kuhakikisha ya kwamba haya mambo ambayo tumesema hapa hayatarudishwa mtu nyuma na mtu yeyote. Awe na kiburi kiasi ambayo ako naye, awe na madharau ile ako naye, lakini tutaweka ndani ya sheria ndio hakuna tena nafasi ya mtu kuja kurudisha haya mambo nyuma. Nyinyi mnanielewa jameni? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee namna hiyo? Tuendelee namna hiyo? Nimewasikiza pia, wacha niguzie yale mambo wale waliopata nafasi ya kuongea wamesema. Mumesema hapa kuna kama vile mama kutoka Kwale amesema, tukiendelea na disco matanga kule vijijini inaleta hasara, watoto wengi wanapata mimba, wengine wanakosa nafasi ya kwenda shule. Mimi nawauliza jameni, tutafanya bidii tuhakikishe na munisaidie kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma.
Sikizeni, sikizeni ndugu zangu, Kenya hii itabadilika, na tumesema hatutaki mtoto hata mmoja Kenya akose nafasi ya kusoma, kwa sababu elimu ni kitu ya muhimu sana, ndio inaleta usawa. Mtoto wa maskini na tajiri wanakuwa sawa wakipata elimu. Mtoto wa mkubwa na mdogo wanakuwa sawa wakipata elimu, na ndio nimeweka pesa nyingi kwa